براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Hili ni tangazo na angalizo la kujitoa katika makubaliano litokalo kwa Allah na mtume wake kwenda kwa wale washirikina makafiri mlioingia nao makubaliano.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Basi enyi washirikina, tembeeni katika ardhi popote mpendapo kwa muda wa miezi 4 bila kusumbuliwa. Najueni kwamba nyinyi hamuwezi kumshinda Allah, hamna pa kukimbilia, na kwamba Allah ni mwenye kuwafedhehesha makafiri, mwenye kuwaingiza katika hizaya.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Na hili ni tangazo kutoka kwa Allah na mtume wake kwenda kwa watu wote siku kubwa ya hija kwamba Allah na mtume wake wamejiweka kando kwenye makubaliano na washirikina makafiri.
فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Basi iwapo nyinyi makafiri mtatubu, hiyo itakuwa kheri kwenu, na mkikengeuka mkaipinga haki, basi jueni kuwa nyinyi hamuwezi kumshinda, kumtoroka Allah. Na wabashirie waonye makafiri kuwa watapata adhabu iumizayo mno.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
Isipokuwa wale washirikina ambao mliahidiana nao kisha hawakuwapunguzieni chochote wala hawakumsaidia adui yoyote dhidi yenu, basi hao watimizieni ahadi yao mpaka muda wao.
إن الله يحب المتقين.
Hakika Allah anawapenda wacha Mungu.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Basi inapokwisha miezi 4 mitukufu ambayo mliwapa amani makafiri, basi tengueni ahadi na waueni washirikina popote mnapowakuta, na washikeni, watieni mbaroni na wazingireni na wakalieni, wadhibitini katika kila njia, kila kona.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Basi iwapo watatubu, wataacha ukafiri na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, basi waachieni, kwa kuwa wameshakuwa ndugu zenu katika imani. Hakika Allah ni mwenye kusamehe mno, mwenye kurehemu.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Na iwapo yoyote katika washirikina makafiri wakikuomba ujirani na ulinzi na amani kwenye himaya yako, basi mpe ujirani ukae naye ili apate kuyasikia maneno ya Allah, kisha mfikishe mahali pake pa amani, sehemu atakayokuwa salama. Hiyo ni kwa kuwa hao ni watu wasiojua Uislamu.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم.
Vipi washirikina makafiri waliovunja makubaliano wawe na makubaliano mbele ya Allah na mbele ya mtume wake, ukiwatoa wale mlioafikiana nao kwenye msikiti mtukufu?
إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
Basi nendeni nao sawa maadam nao wanakwenda nanyi. Hakika Allah anawapenda wacha Mungu.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Vipi makafiri waheshimu ahadi na makubaliano, na ilhali wakikushindeni hawatazami, hawajali kwenu udugu wala ahadi. Wanawafurahisheni kwa vinywa vyao tu kwa maneno matamu, na ilhali nyoyo zao zinakataa, na wengi wao ni waovu.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Wamezibadilisha aya za Allah kwa thamani duni mno, na wakaizuia njia yake kwa kuiwekea vikwazo ili watu wasifuate. Hakika ni jambo ovu sana walilokuwa wanalifanya.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Makafiri wapo kwenye vita dhidi ya Uislamu, na Waislamu muda wote hawatazami, hawajali kwa muumini udugu wala ahadi, na hao ndio wavukao mipaka.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Basi makafiri wakitubu, wakiacha ukafiri na kuingia katika Uislamu, na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, basi ni ndugu zenu katika dini. Na tunazifafanua aya kwa watu wanaojua.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Na iwapo makafiri watavunja viapo vyao baada ya ahadi zao na wakaitukana dini yenu, basi waueni viongozi wa ukafiri. Hakika hao hawana muamana, hawaheshimu viapo vyao. Washirikina wakiona wanauawa au wanapigwa, huenda wakaacha.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Hivi kwa nini hampigani na watu waliokiuka viapo vyao na kudhamiria kumfukuza mtume, na hao ndio waliokuanzeni kukuchokozeni mara ya kwanza? Je, mnawaogopa? Basi Allah anastahiki zaidi kuogopwa ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Piganeni nao, Allah atawaadhibu kwa mikono yenu na atawafedhehesha na atakunusuruni dhidi yao na ataviponya vifua vya watu waumini.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Na ataondoa hasira ya nyoyo zao au waumini, na Allah humkubalia toba amtakaye, na Allah ni mwenye kujua sana, mwenye hekima nyingi.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة.
Hivi mlidhani enyi waumini kuwa mtaachwa tu bila ya Allah kuwajua wale waliopigana jihadi kati yenu, na wala hawakumfanya mwandani wao isipokuwa Allah na mtume wake na waumini wenzao?
والله خبير بما تعملون.
Na Allah ana habari nyingi za yote mnayoyatenda.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Hawawezekani kwa washirikina makafiri kuiamirisha misikiti ya Allah ilhali wanaishuhudishia wao wenyewe ukafiri. Hao ndio ambao vitendo vyao vimepomoka, vimeharibika, na katika moto watadumu milele.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Hakika ilivyo ni kwamba wanaoamirisha misikiti ya Allah ni wale wanaomwamini Allah na siku ya mwisho, na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, na hawamwogopi yoyote ila Allah tu. Basi huenda hao wakawa miongoni mwa walioongoka.